Wenyeviti wangu, migogoro tafadhalini, ina tija gani? Ina faida gani kuwa na migogoro? Zaidi inachukua muda mwingi ambao tungeutumia kufanya shughuli za maendeleo, kufanya shughuli za uchumi. Na migogoro mingine mpaka watu wanaumizana, wako wanaopigana mishale, wako wanaokatana mapanga, wengine sijui wanachoma pikipiki za serikali. Sasa jamani, kwani hapa imekuwa kama Somalia? Hii sio Somalia bwana. This is United Republic of Tanzania, nchi ya amani, nchi ya utulivu, inayoongozwa na kiongozi mahiri na hodari Samia Suluhu Hassan Dokta. Ukienda hata kwake anakwambia hiki hapana bwana, hiki hapana bwana, hapa mngeweza kufanya hivi. Sasa vile rais anavyotenda ndivyo na sisi tunatakiwa kutenda hivyo hivyo. Sasa wewe unakuwa ni mteule wa rais alafu unakwenda kinyume nyume, mbabe wewe, unaumiza watu wewe. Hapana bwana. Na hasa unapokuwa kiongozi mkubwa mwenye madaraka, huruma yako inatakiwa iitangulie ghadhabu yako. Ghadhabu yako ije nyuma. Usiweke ghadhabu mbele, huruma yako iwe mbele kwanza. Kwa hiyo tumekubaliana itakapofika tarehe 1 Julai, yani mwaka mpya wa fedha utakapoanza, hakuna mgogoro wa kijiji kwa kijiji, hakuna mgogoro wa wilaya kwa wilaya, kwa sababu iko ndani ya uwezo wetu. Hatupashi kwenda kuwasumbua huko wakubwa. Tarehe 1 Julai, Mheshimiwa DC, naamini unaendelea kuwasiliana na mwenzako wa Handeni. Hebu twendeni tukamalize haya migogoro. Mimi ikifika 1st of July hapa tunakwenda mbio mchaka mchaka kwenye masuala ya maendeleo. Migogoro yote ambayo mwenyekiti wa halmashauri ameisema tunakwenda sisi kuitatua, Kilindi na Kiteto na mengineyo.
Wilaya yetu mheshimiwa, kwa muda mrefu sana ina migogoro ambayo haiishi, na kwa kauli yako wewe nilivyokuona pale leo, hutaki kabisa kusikia habari ya mgogoro. Tunao mgogoro wa muda mrefu kati ya Kilindi na Kiteto. Wakuu wetu wa mikoa wameushughulikia sana mgogoro huu. Waziri mkuu kaja huku kuushughulikia mgogoro huu, lakini serikali tunaishukuru ilihangaika sana na mgogoro huu, ikabakiza mahala padogo tu pa kuja kutupandia bikoni za kutuonesha mpaka halisi na halali kati yetu sisi na wenzetu wa Kiteto ili tuishi kwa amani. Kipengele hicho hakijakamilika. Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima alipokuja alionyesha dhamira ya dhati kabisa na yeye akishirikiana na Mheshimiwa Makongoro Nyerere ili wamalize mgogoro huu, lakini haukufika mwisho. Hata Mheshimiwa Mwalimu Gumba pia alionyesha dhamira hii, lakini kwa kasi yako wewe tuna hakika utatusaidia mgogoro huu uondoke ili tufanye shughuli zingine. Tuna mgogoro sisi ambao nao umechukua muda wa Handeni na Kilindi, mgogoro ambao umeingilia mpaka makusanyo yetu ya mapato ya ndani ya halmashauri yanakwama kwa ajili ya mgogoro huu.